Mshukuru Mungu kwa nafasi hii kunena na kanisa lake. Nimevaa hii nembo ni utambulisho tu wa taifa la Tanzania, ya kwamba sauti inaposikika ijulikane inasikika kutoka katika taifa la Tanzania kwa ajili ya vijana na wazee, kizazi cha nyakati hiki. Kwa Mungu ndivyo alivyonijalia kunena kwa machozi, sina namna ya kuikataa hii hali, lakini sikiliza ujumbe wa Mungu. Mungu anasema nini na wewe? Mtumishi wa Mungu ametangulia kusoma kitabu cha Tito ile sura ya 2, lakini pia kitabu cha Utangulizi ile Mithali sura ya 20 na mstari wa 29 ambao anasema fahari ya vijana ni nguvu zao na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Hilo liko somo la kwanza, ya kwamba fahari ni nini kwa vijana? Fahari ni kitu au jambo mtu hujivunia mbele ya watu, lakini uzuri wa mzee ni kichwa chenye mvi. Lakini si hivyo tu, Mithali 16:31 nasema kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu. Kama kikionekana katika njia ya haki. Kwa lugha nyingine, unaweza ukawa na mvi lakini hauko katika njia ya haki, japokuwa ni mzee. Sasa nami nikajiuliza, kichwa changu hakina mvi sana. Sasa sijui kama mimi na sehemu gani katika sifa ya kuhusu kichwa. Haleluya. Mimi nikaiona sifa yangu kama mzee katika kitabu cha Walawi sura ya 13 mstari wa 40 41, nasema tu sifa, sifa, hata msiandike sifa. Naiangalia sifa angalau mimi nanigusa habari ya kichwa. Akasema kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake, yeye ni mwenye upaa yu safi. 41 akasema tena kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani upande wa mbele, yeye ni mwenye upaa wa kipaji yu safi. Haleluya! Ukisoma hicho kitabu cha Walawi na cha hiki kitabu cha Walawi, unapoendelea sana unakuta kwamba yuko mwingine ana kipaa lakini ana uvimbe. Ule uvimbe ni ishara ya ukoma. Katika maandiko Biblia, agano hili, zamani zile ulipoonekana mtu ana ukoma anatengwa na Mungu. Kwa lugha nyingine ya kwamba leo unaweza ukawa na upaa, lakini kwa sababu humjui Mungu, Mungu amekutenga pamoja na upaa wako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama ni kijana una nguvu, nguvu zako je, unazitumiaje? Waliotangulia kuimba Wanakwaya walihubiri wakahubiri, karibu ujumbe wote walikuwa wakihubiri waligusa maisha tuliokuwa nao, mpaka watoto wetu wakagusa habari ya Roho Mtakatifu atakayetufunulia ukweli wa uhalisia wa mambo tuliyokuwa nayo kwa nyakati tulizokuwa nazo. Nami inanipasa nifundishe kama mzee kwenu mlio wengi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa ndio maana nasema na taifa la vijana wanaoitwa Tanzania na wale wengine wote watakaosikia kokote ulimwenguni. Na katika ujumbe wetu ya kwamba vijana na wazee kuishi katika maisha ya utauwa, au vijana na wazee katika maisha ya utauwa, ndio ujumbe ambao niko nao. Lakini kusudi la ujumbe kulikumbusha kanisa la Kristo Yesu wajibu wake katika kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Na nilipotafakari kwanza habari ya utauwa, utauwa ni nini? Utauwa ni ubora au desturi ya kupatana na sheria na matakwa ya Mungu. Utauwa au uadilifu. Utauwa tena kuna ni heshima na kuishi katika utauwa kwa kiasi kukisi asili ya ufalme wa Mungu katika maisha ya kila siku. Utauwa huonyesha ushindi wa kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu kukaa ndani yetu. Utauwa. Timotheo ya pili sura ya 3:12 anasema, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Huo ndio utauwa. Nimshukuru Mungu kwanza. Baba, katika jina lako Yesu, Mungu aliye hai, Baba wa rehema, Mungu aliye mkuu, wewe unayependa kila kunapoitwa leo kutufundisha neno lako la uzima, ili tufikie saa ambayo Bwana umeahidi maisha yetu ya hapa duniani, na kutukuza kwa Roho yako Mtakatifu na nguvu zako, na kutukuza pia kwa ajili ya ushuhuda wa mtumishi wako aliyetangulia. Ni kijana wa umri, na ni kijana wa umri kama watumishi wako waliotangulia, akina Musa alipoanza kutumika miaka 40 wakatumika, hata miaka 80 walipokuwa wazee wakasimama mbele ya Farao kutangaza utukufu wako. Ndivyo vijana wa leo, kama Bwana ulivyonijalia kunena neno lako na kujifunza kwako, ili nipate kufunua siri ya ujana na uzee pia. Katika jina lako Yesu, nikihitaji msaada wako Mtakatifu, msaada wa Roho Mtakatifu, nguvu zozote za giza, za kuzimu na kila namna mashambulizi, kwa neno la Bwana na utuma upanga katika jina la Yesu Kristo. Kusini, mashariki, kaskazini, magharibi, toka kati yetu. Nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu zitamalaki mahali hapa, na damu yake Yesu Kristo na mema ipate kunena mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni damu iliyokuwa kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo aliyekuwa na umri wa mdogo wa miaka 30 hata miaka 33. Na ni damu inenayo mema na sasa inayonena mema kwa vijana katika jina la Yesu Kristo na kwa wazee pia katika jina la Yesu Kristo. Bwana wangu, nimeomba na kuamini na kushukuru. Amen. Sasa wana wa Mungu, twende pamoja. Kuna nguvu za mwili, kuna nguvu za mwili. Timotheo ya kwanza sura ya 4 mstari wa 8 anasema, Timotheo ya kwanza sura ya 4 mstari wa 8.
Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwepo baadaye. Bwana apewe sifa. Inaweza ikawa kielelezo kizuri sana cha mtumishi wa Mungu aliposimama mahali hapa kutoa ushuhuda ya kwamba unazo nguvu kidogo za mwili. Amen. Amen. Lakini zaidi ni kwamba ule utauwa, utakatifu, kuishi katika utaratibu Mungu alivyokuongoza au anapokuelekeza au unaposikia maneno ya watumishi wa Mungu, ukisikia na kutii na kufata, unaishi katika ule utauwa. Na hivyo hata wakati wa jaribio linapokuja, unamuona Mungu na unamtukuza Mungu. Kama angekuwa na nguvu tu za kimwili, kama wale ambao aliona ndugu zetu akiwa pamoja nao walikuwa na nguvu za kimwili, inawezekana hata hawakuweza kuonyeshwa ya maono katika ufalme wa mbinguni ya kwamba iko njia ya kuzimu na iko njia ya mbinguni. Akaonyeshwa kanisa lake mahali hapa ambapo anapoabudu na kupokea neno la uzima kama ushuhuda ya kwamba neno liko ndani mwake. Akamwona Mungu kwa sababu aliachwa aje akushuhudie wewe, alishuhudie mimi. Saa haijafika ya kwake, ndio maana Mungu aliachilia njia hiyo, pamoja kwa ana nguvu, anaenda labda kuangalia mashamba kwa ajili ya kulima kwa sababu ana nguvu, lakini ile nguvu inahitaji utauwa. Haleluya. Mimi nahitaji tuone sifa za vijana katika umri. Kama mtu anaweza kufungua kitabu cha Hesabu sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kitabu cha Hesabu sura ya 4 na mstari wa kwanza.
Sema.
Amen.
Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, katika wana wa Lawi uitenge hesabu ya wana wa Kohathi kwa jamaa zao na nyumba za baba zao, tangu waliopata umri wa miaka 30 na zaidi hata umri wa miaka 50, wote waingiao katika utumishi huo ili kufanya kazi ya hema ya kukutania.
Na kuambia katika wana wa Lawi na
Mstari wa 4. Huu ndio utumishi wa wana wa Kohathi katika hema ya kukutania, katika vile vyombo vitakatifu sana.
Amen.
Mstari wa 5. Mstari wa 5 nasema.
Mstari wa 3. Nihitaji mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Nihitaji tuangalie umri wa utumishi. Inawezekana una umri unajiona kwamba labda mimi mdogo, labda mimi sistahili, lakini umri wako ni miaka 30. Lakini si hivyo tu, wako ambao walianza kutumika wakiwa na miaka 20 na 25 katika Biblia hii. Lakini pia wako wengine walikuwa wafalme miaka 22, ni mfalme katika nchi. Sema na mistari mingi sana ya kuwadhihirisha wale waliotumika. Mojawapo na Yesu Kristo alianza kutumika akiwa na miaka 30 hata miaka 33 akawa amemaliza kazi ya Bwana. Sasa inawezekana ukajiona kwamba mimi ni kijana bado mdogo, bado sijafikia kutumika na Bwana, lakini Mungu anakuhitaji kwa sababu ya nguvu na utauwa. Amen. Kwa hiyo ukisoma habari ya kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 46, utamwona mtu mmoja anaitwa Yusufu. Alikuwa mwenye umri wa miaka Aliposimama mbele ya Farao ni mtu mkubwa sana, miaka 30. Na wewe katika elimu yako unaweza kusema labda mimi sihitaji au sistahiliki. Kama Mungu amekuchagua, kwa sababu Mungu ndiye anayechagua, awe mfalme au kazi yote unayokuwa nayo, Mungu ndiye anayechagua. Kama ni kuimba, Mungu amekuchagua tangu asili katika umri wako. Lakini unaendaje na nguvu zako za utauwa? Unaendaje na nguvu zako za kimwili na za utauwa? Iko mstari mingi, lakini pia Daudi naye alianza kutawala akiwa na miaka 30. Haleluya. Wacha niruke tu hili swala la miaka. Lakini mtambue ya kwamba miaka ya utumishi wenu, miaka ya utumishi wetu kama vijana, wengine wametawala miaka akiwa na miaka 7, miaka 8 akatawala. Sembuse wewe una miaka 20, una miaka 10 na halafu unajiona kwamba mimi sistahili. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Na kama mlibahatika kusikiliza mafundisho ya tarehe 15 mwezi wa 6, Twende zetu kwa Yesu, yalifanyika Kawe. Nilishangaa kwa sababu neno hili nilikuwa nimeliandaa, ndiyo mafundisho yalikuwa kitawala juu ya vijana. Nikaona Mungu hajakosea kusema na mimi habari ya vijana. Na hata sasa ninavyoangalia kanisa hili limejaa vijana, wazee tuko wachache. Niliona maandamano Kenya, maandamano yamejaa vijana, sio wazee. Na kwa kusikia Ulaya makanisa mengi ni ya wazee, tofauti na Afrika, tofauti na Tanzania. Sasa ukipata neema ya kuambia vijana juu ya utumishi uliotukuka kwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, useme iliyo kweli na kuwaponya. Vijana wana nguvu, ukikosekana utauwa unapotea. Ndio maana wakati wa Sodoma na Gomora, malaika wanaenda kuangalia mji kwa sababu ya kilio ya ule mji. Na kwa sababu mji ulikuwa umeharibika, malaika wale walipokelewa na mwenyeji wao Lutu, lakini wenyeji walipoona, Biblia inasema vijana na wazee wakawafata wale, kwa sababu mji ulikuwa umeharibika. Na kwa sababu vijana pamoja na wazee hawakuwa na utauwa, pamoja kwamba walikuweko wenye vipara kamili, lakini hawakuwa watauwa. Pamoja kwamba walikuweko wenye mvi, lakini hawakuwa watauwa. Vijana vivyo hivyo walikuweko vijana, lakini hawakuwa watauwa, pamoja na nguvu zao. Na Mungu akaipiga moto Sodoma na Gomora, ikawa fundisho kwa haya ambayo tunahubiri leo. Na kwa sababu waziwazi na kusikia waziwazi kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, watu wakisema dhambi zao waziwazi, vijana na wazee. Ndio maana huwa kuna Ya vijana wakimwona mtu mzima ufahamu wake hako sawa sawa, hayuko katika njia ya utauwa. Wanasemaga zee jinga na neno kama hilo. Ndugu zangu, karne hii tunayoishi ni nusu nyakati. Maana yake ya kwamba tuko karibu, yuko Yesu Kristo yu karibu kurudi kulitwaa kanisa lake. Na hata mabadiliko haya ambayo yalifanyika katika ulimwengu wote, habari ya korona ilikuwa katika ulimwengu wa roho juu ya mabadiliko ya mwanadamu. Fuatilia, korona ilipiga watu wazima walio wengi. Pigo lile lililopigwa wana wa Misri likawafanya waachie Waisraeli waondoke waende katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Pamoja na hayo, pigo lile baada ya pale Waisraeli wameondoka, wanasafiri. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka sura ya 14, nafikiri kama sio mstari wa 5 wa 4 wa 5 wa 6 hivi wa 7, ya kwamba pamoja na lile pigo hawa watu wakatiwa moyo mgumu, wasitambue kwamba lilikuwa pigo. Wakasema, kwa nini hawa tunawaacha watu? Kwa nini tusiwafuate? Ndipo wakaanza safari ya kuwafuata Waisraeli. Wameshasahau, wakaenda kuangamizwa katika bahari ya Shamu. Hata sasa katika ulimwengu huu wa roho tulikuwa nao, pigo lile lile ambalo liliwapigwa Israeli, kwa sababu waliziacha sheria za Mungu, hawakutembea katika utauwa, wakapigwa. Biblia inasema kwamba hawakuwa na dawa ya kuwatibia. Yeremia 16 mstari wa 4. Kwa sababu ni pigo la design ya kwamba hata kumzika mwenzako huwezi kumzika. Ndivyo ilivyokuwa nyakati hizo. Lakini baada ya pale sasa watu tumetiwa upofu, ugiza, hatuelewi kwamba lilikuwa pigo juzi tu, hata miaka 5 haijaishi. Tumerudi katika uovu na tukidhani ya kwamba shetani ndiye alipiga, na wala hatujui kama Mungu alishawahi kuachilia pigo kama lile. Leo maisha ya uzinzi ni kawaida, hata waliokolewa. Habari ya rushwa ni kawaida, hata waliokolewa. Utauwa umeondoka, hata kama kulikuwa na pigo nyuma yetu, tumepigwa upofu, wala hatuelewi ya kwamba hata kukusanyika tulikuwa hatuwezi kama hivi sasa. Tunaenda kwenye uchaguzi. Kama muonaje, unaona nini? Unaombea nini? Mungu kila alichosema lazima kitimie. Unaweza tukasikia Senegal kijana ndio rais, usijue nguvu ya Mungu kwa kijana kwa kipindi hiki cha nusu nyakati. Mimi kama mzee, maana kama hata serikali imeniambia kwamba basi umri wako umeshatosha, si mzee? Amen, amen. Ndio wazee waliotangulia. Ndio maana katika kanisa hili nikaangalia waliotangulia na walioko kati ni wachache kuliko vijana. Na nikasema shala ya taifa la Tanzania Tunaenda kwenye uchaguzi. Kama kijana utatumiaje nafasi kwa umri wako? Je, utakuwa miongoni mwa kutoa rushwa au kupokea rushwa? Na neema ya Mungu, sisemi na mwanadamu, kwa neema ya Mungu nasema na ardhi na mbingu, ili kwamba yeyote atakayefanya uovu, kama unaamini kwamba nafasi uko nayo Mungu amekupa, kwa nini unatafuta nguvu ya waganga na wachawi? Kama unaamini kwamba Mungu amekuchagua wewe uwe mbunge wa taifa la Tanzania, chama chochote kile, kwa nini unatafuta rushwa? Lakini pia kwa nini wewe unapokea rushwa? Kama unaamini ya kwamba nafasi hii Mungu amenipa au Mungu atanipa, kwa nini utafute nguvu za giza? Tumesikia huko ndugu zetu Geita, binti mdogo hana hatia, alihitaji kuishi katika taifa la Tanzania apate kumtukuza Mungu, lakini kwa sababu ibilisi yuko kazini akatenda yale waliotenda. Na kwa kuwa nilikuwa na somo au neno nilikuwa nimelisoma mara moja, mara mbili, mara tatu, nikasema Mungu, kama nilisoma neno hili ya kwamba hao watu wakamatwe, mbona hajakamatwa? Atukuze Mungu ambaye alisikia ile sauti ambaye hakuweko mtu mwingine, walikuweko malaika tu watakatifu, na wakapeleka hizo habari na watu wakakamatwa. Na si hivyo tu, nishawahi kusikia kiongozi mmoja akinukuu maandiko matakatifu, Warumi sura ya 13. Tunajua ile maandiko inahusu watawala, ni watumishi wa Mungu. Alipokuwa anazongwazongwa na watu, akasema, Biblia inasema utii mamlaka iliyopo. Ni muda mrefu machozi yalinitoka nikiwa na malaika wangu, nikamwambia Mungu, ikiwa mtu huyo amesema na anakutumania, hana nguvu zozote za giza, aendelee katika mamlaka yako, kwa sababu ndio umempa. Lakini si kama mamlaka yako, ana nguvu za giza na atoke. Akatolewa. Hakuna alisikia, na bado aliendelea kusema naenda kuandalia. Na kuna watu kipindi fulani wakainua maandiko matakatifu, Biblia na kitabu kingine. Nikamuuliza Mungu ni nini hiki? Akaniambia nenda kaskazini. Nikaenda kusoma maandiko yanahusu kaskazini. Nikakuta kwamba watumishi wa Mungu walikuwa chini, wale wengine wakawa juu. Nini mwambie mama mfalme? Baada ya siku kasikia kipindi kile makamu wa rais anawaita maaskofu na watu wengine na watu wengine wote, akawaeleza mustakabali wa nchi yetu ya Tanzania ilivyokuwa imefikia kipindi kile. Hata sasa na utangaza ulimwengu, inawezekana nisieleweke, lakini iko nguvu inaenda kutenda kazi. Yeyote atakayefanya uovu kwa ajili ya uchaguzi, rushwa, kafara, Mungu yuko pamoja naye.
Na akifaulu kuingia katika madaraka, hayamalizi madaraka. Tunasema kanisa hili kuna mtu, kuna Mungu. Uwe chama chochote. Yesu alipokuja akiwa na umri mdogo, alipatanisha vyama viwili vilivyokuwa vikikinzana, Mafarisayo na Masadukayo. Alipatanisha kwa kifo chake. Walipatana watu walikuwa hawapatani. Na mimi natangaza, siko katika chama chochote, natangaza utukufu wa Mungu, kuishi katika maisha ya utauwa. Ndio maana naona vijana wenye nguvu, lakini wajawa na utauwa. Sijui kama mnanielewa. Nasema katika madhabahu hii Ukonga Madafu, Dar es Salaam, Tanzania. Na machozi haya yakitoka, ishara ya nguvu ya Roho Mtakatifu katika hekima ambayo unaweza kusoma katika kitabu cha Mithali sura ya 8 na sura ya 9. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tuangalie sifa zingine. Tuangalie katika kitabu, ninazo sifa zingine nyingi tu, lakini sasa nashindwa niangalie ipi. Na natamani mtambue ya kwamba Mungu anatenda kazi na wanadamu. Hilo mlielewe. Mungu akishuka anashuka kwa nguvu, lakini anaingia kwa wanadamu. Kitabu cha Kutoka nilihitaji tujifunze kidogo, watumishi wa Mungu, tuliko katika madhabahu na tuliko katika serikali. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 na sura ya 22. Kama mtu yuko ana Biblia kubwa na anionyeshe kama yupo mtu ana Biblia kubwa na tumefika wote. Kuna kitu ambacho tunahitaji tujifunze wote pamoja. Mwenye Biblia kama amefika kitabu cha Kutoka sura 22 na mstari wa 9 hadi mstari wa 9 huo. Kama tumefika tasoma. Amen. Neno la Mungu linasema kila jambo la kukosana, kama ni la ng'ombe au la punda au la kondoo au la mavazi au la kitu chochote kilichopotea ambacho mtu mmoja asema ni chake, hilo jambo la watu wote wawili litaletwa mbele za Mungu, mbele ya Mungu, na yeye atakayehukumiwa na Mungu kuwa ni mkosa atamlipa mwenzie thamani yake mara mbili. Bwana apewe sifa. Wangapi ambao tuko pamoja? Amina. Mtumishi, umesoma Biblia? Tuko pamoja kwenye Biblia au ulikuwa hujasoma bado? Umesoma? Eh? Nilikuwa nataka kama tuko pamoja na umefungua mahali pale. Amen. Katika Biblia yangu, sijui kama ya kwenu, katika Biblia yangu kuna herufi moja inaimwita Mungu kwa herufi kubwa. Tunaelewana? Katika hiyo Biblia, labda ni ya kwangu tu, Herufi inaitwa Mungu ni herufi kubwa. Ule mstari wa sura ya 9, sura ya 22 mstari wa 9. Nafikiri kipengele kile cha mwisho. Labda nirudie tena. Kila jambo la kukosana, kama ni la ng'ombe au la punda au la kondoo au la mavazi au la kitu chochote kilichopotea ambacho mtu mmoja asema ni chake, hilo jambo, twende pamoja sasa. Hilo jambo la watu wote wawili litaletwa mbele ya Mungu. Amen. Hiyo ni herufi kubwa. Na yeyote atakayehukumiwa na Mungu, herufi kubwa. Yeyote atakayehukumiwa na Mungu, na yeye atakayehukumiwa na Mungu kuwa ni mkosa, atamlipa mwenziwe thamani yake mara mbili. Nataka kuuliza hapo, Mungu anasema atakayehukumiwa na Mungu, je, atashuka amhukumu yule mtu? Hapa si herufi kubwa? Na herufi kubwa inatambulisha ukuu wa Mungu. Ili sasa kupata ile maana, unaenda katika kitabu cha Nyakati ya Pili sura ya 19 na ya 10. Sura ya 19 mstari wa 10. Nyakati ya Pili. Wasomaji, kuna kitu tunaita rejea. Kwa sababu umemwona Mungu mahali hapa. Na Mungu hakuna mtu alimuona, lakini anasema ile kesi inaletwa mbele za Mungu. Nyakati ya Pili sura ya 19 na mstari wa 10. Nawe inasema hivi: na kila mara watakapowajia na teto ndugu zenu wakao mijini mwao, kati ya damu na damu, kati ya torati na amri, sheria na hukumu, mtawaonya wasiingie hatiani mbele za Bwana, mkijiliwa na ghadhabu ninyi na ndugu zenu. Fanyeni hayo, wala hamtakuwa na hatia. Bwana apewe sifa. Hapa anamwelekeza mwanadamu kusimamia haki, sio rushwa, sio kitu kingine, kwa sababu sheria ile au hukumu ile ni ya Mungu. Amen. Yaani kama wewe umesomea sheria, sheria ile ni ya Mungu. Unasimama kwa ajili ya Mungu. Kinyume cha pale ni rushwa, na rushwa hupindua nchi. Ukiendelea katika sura hiyo, sura ya 19, Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 19 mstari wa 11 anasema, tena angalieni Amaria kuhani mkuu yu juu yenu kwa maneno yote ya Bwana. Yaani huyu Amaria alikuwa kuhani kwa mambo yote ya Bwana. Naye Zebadia mwana wa Ishmaeli jemedari wa nyumba ya Yuda kwa maneno yote ya mfalme. Yeye alihusika na maneno ya mfalme. Hilo ni taifa moja. Walawi nao watakuwa wasimamizi mbele yenu. Jitieni nguvu mtende, naye Bwana awe pamoja nao walio wema. Hapa ndipo watu wanapochanganya. Utaambiwa kwamba siasa au dini zisiingiane na siasa. Na huyo mtu ukimuuliza umesoma wapi? Na kama dini na siasa haziingiliani, kwa nini unatembea katika nyakati ambazo zimetengenezwa? Nikimaanisha kwamba kalenda iliyotengenezwa na watu wa dini. Kwa nini unachukua kuapa ukachukua kitabu kilichoandikwa maneno ya Mungu? Hapa ni kwamba kila mmoja amewekwa kwa nafasi yake. Kuhani au mchungaji, yeye anakuwa na chuo. Hiki chuo ni maandiko matakatifu ya Mungu. Kukwambia mwanangu, unakoenda katika serikali kule usitoe rushwa au usipokee rushwa, ni dhambi. Rushwa hupindua nchi. Mwanangu, katika amri nimeamriwa katika utauwa, nguvu Watendee haki. Ndio maana maandiko haya ni chuo cha unabii kwa mambo yaliyotokea zamani ambayo hata sasa yanatokea. Ndio maana nakiambia kizazi hiki leo ya kwamba Mungu amekuweka uwe mwanasiasa, uwe mwinjilisti, uwe huna dini, lakini ufate neno la Mungu. Kinyume cha pale, ukiwa mwizi utafungwa. Anayesema usio mwizi ni Torah, ni maandiko matakatifu. Usio mzinzi, ukikutana uzinzi kule, serikali ni mamlaka ambayo Mungu ameipa, lakini serikali wale ni watu wenye kuliamini neno la Mungu. Ndio maana unaapa kwa maandiko na yale maagano mengine kama ni katiba. Mpaka wake ni kwamba mchungaji hawezi akaenda akamhukumu mtu wala kumuua mtu ambaye anataka kuuawa. Yeye ameambiwa usiue, ila ukiua na utauawa. Hata kama ni kuhani, utatolewa kwenye madhabahu, utauawa. Ndio maandiko yanaposema. Wako waliochukua vyombo vya Bwana, mfalme alipoona ametukuka, amefanikiwa, akachukua vyombo vya Bwana madhabahuni, akapigwa ukoma na akatolewa kwenye mamlaka. Kwa hiyo Biblia au mchungaji au mtu yoyote, nabii wa Bwana anapokemea mambo ya ushoga, Mungu hataki, anachukizwa nayo. Wewe mwenye mamlaka, ni jukumu lako kuangalia wapi kuna uozo huo. Ndipo unaposoma maandiko matakatifu, kulipokuwa na uozo wa namna hiyo, wale wafalme ndio walichukua jukumu la kuwatoa wale watu. Hapo ndipo kunapokuwa na mpaka. Na ndio maana nanena haya kwa kuwa Mungu amenipa neema ya kujua ni wakati upi tunakuwa nao na taifa. Kama Mungu hatagairi, kama Mungu hatagairi kile alichokisema. Ni neema ya Mungu, watu wa Mungu, tujitakase, tutembee katika utauwa. Haleluya. Haleluya. Na wakati mwingine nimeandika mambo mengi hapa wala hata siyasomi. Tena naona tu inawezekana tu niahirishe. Hapo dakika ngapi nimetumia? 45. Nyingi sana. Alafu nakwenda nyumbani sana. Mimi naomba niahirishe. Ikimpendeza Mungu nitaomba. Maana sijafikia katika utumishi wa kanisa vijana wenye nguvu waliotenda uovu katika madhabahu ya Mungu na wakaendelea kutenda uovu. Wana wa Eli sijafika, lakini kilichowakuta ni kwamba walikufa. Wako wana wa Samueli nabii wa Mungu wala rushwa, watoto wa mtumishi wa Mungu wala rushwa. Ilipofika baba yao mzee hawezi, ni nabii wa Mungu, akawakataa, wakawakataa. Ndio maana rushwa kupindua nchi, na hiki huwa kinakuja tu pale uovu unapozidi. Ardhi ndiyo inatushtaki, kwa sababu ardhi tuna uhusiano nayo. Kwa kuwa wewe ni mavumbi na ulitoka katika mavumbi na utarudia tena mavumbi. Kwa maana hiyo, hayo tunayotenda, ardhi ndiyo inayotushtaki. Ndio maana kilio kilisikika cha Sodoma na Gomora. Nimesikia kilio cha Sodoma na Gomora. Hakusema nimesikia watu walioko Sodoma na Gomora, si labda kabila fulani.
Hata hivyo kilio kinaposikika, Mungu anasema nimesikia kilio cha Tanzania. Nani anayekemea ufisadi? Nani anayekemea mambo yanasema waziwazi ushoga na kufundishwa? Imeingia ingiaje hii elimu mpaka kufundishwa mambo ambayo yanamchukiza Mungu? Je, Mungu atanyamaza? Ni nani wa kuonya? Ikiwa mfalme Mungu amemweka, ni nani wa kumwonya? Ikiwa ni mchungaji Mungu amemweka, ni nani wa kuonya? Ni nani atakayesimama na kusema haya mambo yaishi? Hapo mchungaji ukinyamaza, kuhani ukinyamaza, nabii ukinyamaza, wenye mamlaka mkinyamaza, ardhi inapiga kelele. Ikipiga kelele, Mungu anashuka kuliangalia taifa la Tanzania. Hicho kilio kilichonifikia kutoka Tanzania ni kweli? Biblia inasema mnanyweshwa mvinyo wa ghadhabu ya Mungu ambao hauchanganywi na mwanadamu. Na mkinyweshwa mvinyo wa ghadhabu ya Mungu, hakuna hata kuweko na silaha za namna gani, kwa sababu wenyewe kwa wenyewe mnamwaga damu, wenyewe kwa wenyewe mnamwaga damu, ndipo nchi inapotulia na ndipo vijana wanaweza.